Nashukuru kwa ajili ya muda niliopewa. Hiki kipindi kilikuwa cha mkurugenzi wetu wa kanda, lakini sijui vile alivyoona ameniambia nimalizie somo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nafikiri Bwana kadiri alivyomuongoza nimalizie somo, na tuna watumishi wengi. Mwazina naye ana somo, mwazina wa jimbo, somo lake ni kesho. Haleluya. Kwa kila mmoja ni mtumishi wa Bwana na tunathamini. Haleluya. Amina. Pale tulipokuwa tumeishia, ama umeshaandika kitu kingine? Nani ameachia nafasi? Nani aliachia nafasi, yani kwamba aendeleze sasa hivi? Nani aliachia nafasi? Wengine wajanja waliachia nafasi. Si nilishasema Mungu akitujalia. Kwa Mungu ameshatujalia. Haleluya. Lakini wangapi wanapenda hili somo? Amen. Lakini hata tusingekuwa tunapenda tutajifunza, kwa sababu Bwana amenipa nifundishe. Kwa huwa tunafuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Tuliishia kipengele kile kinachosema uwe na nidhamu ya pesa, usiwe mwepesi kufanya matumizi ama manunuzi bila kufikiri. Tuliishia pale, si ndio? Kwamba fikiria kwanza, sio unanunua nunua tu hiki kizuri, hiki kizuri, hiki kizuri. Vizuri vinazaliwa kila siku. Usivuruge malengo kwa ajili ya tamaa tamaa ya vitu. Bwana asifiwe. Hakikisha unaenda kwa utaratibu. Vingine unaviacha vipite, hata kama wamepitisha machoni pako, unaviacha vipite ili malengo yako yafanikiwe. Haleluya. Tutakuwa tunaitikia ameni basi kama umesikia. Kipengele kingine ni kwamba mtu mwenye malengo kila shilingi anayopata ina bajeti. Mtu mwenye malengo kila shilingi anayopata ina bajeti. Bwana asifiwe sana. Usidharau pesa ndogo. Ndio maana hata mume wako amekupa hela, umeomba 2000 akakupa shilingi 5,000, hakikisha unarudisha shilingi ngapi? 3,000 rudisha. Usianze kusema mwanaume wewe unadai hata 3,000. Kila shilingi ina budget. Anapokupa wewe hiyo 2,000 ulioomba, anajua hii 3,000 atajazia kwenye ile nyingine ili atimize lengo lingine. Kwa tuwe waaminifu. Umeomba 2,000, rudisha chenji. Na kama utakuwa hurudishi chenji, akiwa na hela kubwa atakuwa anakuambia sina, kwa sababu anayo tu 10,000 na anajua akikupa 10,000 ukatoa 2,000 hutakuwa mwaminifu. Kwa hiyo anakuambia tu sina hela sasa hivi. Kwa hiyo ili awe anakupa hata kama anayo ya kuchenji, ni vile ukiwa mwaminifu. Nimesema kila shilingi ina nini? Usipende starehe, jinyime ili ufikie malengo yako. Ili ufikie malengo yako usipende starehe, ujinyime, uwe baili kwanza. Tusome Mithali 11:17. Soma mara moja. Mithali 11:17.
Na 1:17, mwenye rehema huitendea mema nafsi yake, aliye mkali hujisumbua mwili wake.
Mithali 11 mstari wa 17.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Apendaye mafuta na divai huwa maskini. Bwana asifiwe. Anayependa mafuta mafuta, ulojo ulojo, na wale wanaopenda divai kunywa kunywa ndio wanaokuwa maskini, si ndio? Wale walevi wanakuwaga matajiri, wale watu wanaopenda pombe pombe wanakuwa matajiri, wanakuwa maskini. Ndio maana maskini wengi utawakuta kilabuni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nyumbani mwako usipende vinono kupitiliza.
We unapata mshahara wa 300,000 yote unakaangiza tu. Panga na malengo endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ili upate kuwa na mafanikio, usiwe na mlango mmoja tu wa kuingiza pesa. Usiwe na mlango mmoja wa kuingiza pesa. Katibu wetu alifundisha kwenye somo lake akasema, asubuhi panda mbegu, wala jioni usizuie mkono wako kupanda mbegu. Yaani unaweza ukafanya uwekezaji sasa hivi na mchana ukaweka uwekezaji na jioni fanya uwekezaji. Maana hujui mbegu ipi itakayokulipa, hujui biashara ipi itakayokutoa, hujui kipi kitakuletea faida kubwa. Haleluya. Kwa hiyo uwe na milango mingi ya kuingiza pesa, usitegemee njia moja. Kama huku kukifeli leo, huku kutaenda vizuri, si ndio jamani? Hata wale wanaotegaga mitego ya polini, wale wanategaga mtego mmoja, eh? Kuna watu huwa wanatega mitego polini kwa ajili ya kunasa wanyama, kwa ajili ya kitoweo. Huwa hategi mtego mmoja, anatega mitego mingi. Anaweza kawa na mitego hata 10. Anajua katika mitego 10 siwezi kukosa kitoweo. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kuwa na mitego mingi ya kunasa nini? Ya kunasa nini? Pesa. Hakuna asiye na mtaji. Maana unaweza ukasema mimi sina mtaji. Hakuna asiye na mtaji. Yaani kama unataka kutoka kwenye umaskini, ukifunguka tu akili yako inawezekana. Bwana asifiwe. Wataalamu wanasema utajiri ama umaskini upo kwenye fikra, kwenye akili ya mtu. Ukiondoka ujinga na kupata uelevu fulani, unaweza ukawa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna asiye na mtaji, maana vinavyokuzunguka ndio mtaji wako. Kama ni shamba ni mtaji wako, kama ni kuku ndio mtaji wako, au nguvu zako ni mtaji. Si unasikia mtaji wa maskini ni nguvu zake. Vile umeponywa magonjwa ndio mtaji wako. Haleluya. Tumepiga mahesabu ya kuku angalau kidogo muda ule. Si tumeona unaweza ukatoka. Tumeona kila wiki una uwezo wa kununua kuku wawili kila wiki. Bwana asifiwe. Haya, baadaye wanataga. Ukiuza mayai unanunua kuku, ukiuza mayai unanunua kuku wengine. Baadaye utakuta una kuku 100. Haleluya. Sasa ukiwa na kuku 100 wote wanataga mayai, hata uamue uwe unauza tu, una biashara ya mayai ya kienyeji. Sasa wote 100 wametaga, unapata mayai mangapi? Si mayai 100. Yaani tuchukulie umepata mayai 100, utapata shingapi? Shingapi? Bwana Yesu asifiwe. Mayai 100 shingapi jamani? Mbona si ni wana mahesabu? Si 50,000? 50,000 tayari, si ndio? 50,000 tayari. Sasa unakuta umekaa pale pale na shughuli zingine zinaendelea, lakini kuku wanakuletea kipato, hautahangaika. Hayo ni maarifa mojawapo, ama ni mfano ambao nimekupa, lakini kuna mifano mingi, kuna namna nyingi. Nimesema hata shamba ni mtaji. Shamba lako unaweza ukalifanya likawa bustani ya mboga, pengine lipo jirani na nyumba yako, ukalifanya kuwa bustani ya mboga, ukapanda kila aina ya mboga, mnafu, mchicha, figili, nini, umepanda vizuri na unatunza vizuri, unamwagilia vizuri, unashangaa mboga tu inaweza kukutoa. Haleluya. Vile unauza, unachuma Chinese, kalikali, figili, mnafu, unaweka pamoja, nenda kuuza mboga, mboga, mboga. We unauza mboga gani? Unasema mboga ya majani. Haleluya. Ah, mimi nilifikiri unauza mnafu, na sana mnafu umo. Haleluya. Ah, nilifikiri figili, na figili imo. Ah, nilifikiri Chinese, Chinese imo.
Hautakosa hela, ni maarifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukachezesha hata shamba lako tu likakupa mtaji, baadaye ukawa hata na duka. Lakini kupitia, na mimi mwenyewe niliwahi fanya mboga mboga, yani kuuza mboga za majani ilinipa hela sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, utajiri ni sisi tu kuamua. Kuna vitu vingi vinavyoweza kutupa nini? Utajiri. Bwana asifiwe. Lakini pia usijiinue, yani kama unataka kutoka kwenye umaskini, usijiinue kujifanya huna shida ya pesa wakati huna chochote mfukoni. Bwana asifiwe. Usijiinue kujifanya huna shida na wakati huna chochote mfukoni, utakosa kazi. Maana kila mmoja anayekuona anakuona kama wewe ndio bosi mwenyewe, kumbe huna hata shilingi. Kama vijana wetu unakuta yani anataka kutoka kama tayari anazo. Sasa kikaa vile unakuta kwamba anazunguka zunguka, tafadhali nipigie, ndo kila wakati akitaka kuongea nawe, tafadhali nipigie, tafadhali nipigie. Kumbe amevalia vizuri, hana chochote. Kwa tuwafundishe wafanye kazi na wasichague kazi. Bwana asifiwe. Yaani ukijifanya bosi utakosa kazi. Bwana asifiwe. Jioneshe kwamba wewe unafanya kazi yoyote. Si unatafuta mtaji jamani? Fanya kazi yoyote ili mradi haipo kinyume na mapenzi ya Bwana, haina dhambi. Fanya kazi yoyote, kama ni mitalu, chimba hata mitalu. Usichague kazi, maana wewe unataka kutoka kwenye umaskini. Kuna wanawake wengine wanakucha ndefu, wanakucha ndefu, wanaogopa zitavunjika kucha zao wanapofua. Walete tufue, sisi wengine tunataka hela. Haleluya, haleluya. Unamwambia nipe nifue mimi, kwani ukifua utapata kovu? Fua, utafua, unafua, unafua, unapewa 10,000, 15,000, tayari umepata hata mtaji. Kama ni wa matunda, si umeshapata tayari? Kesho hauendi kufua, ila unaenda kutembeza nini? Matunda. Umepata mtaji. Jishushe kwanza ili baadaye uinuliwe. Usijiinue. Haleluya, haleluya. Ukijiinua kabla utakosa nini? Utakosa kazi. Pia usichague kazi, nimesema hata kama una degree huwezi kula degree. Bwana asifiwe. Nifanye kazi hiyo, mimi nina degree yangu na degree 2. We fanya kazi, huwezi kula degree mwanangu. Haleluya. Fanya kazi yoyote wakati unasubiri ajira ambayo umesomea. Fanya kazi yoyote inayopatikana, uingize hela. Ni bora kuingiza kidogo kuliko kukosa kabisa. Bwana asifiwe sana. Sifa za mwanauchumi. Sifa za mwanauchumi mzuri. Cha kwanza, si mtu wa kukata tamaa, ni mvumilivu. Anajua siku hazifanani, akikosa leo atapata kesho. Haleluya. Hii ni sifa ya mwanauchumi mzuri, si mtu wa kukata tamaa. Anajua nimekosa leo nitapata kesho. Si tunaonaga jamani, hata wanaouza matunda, saa zingine unaenda kununua matunda unakuta yote tu yameorojeka mpaka unakosa hamu ya kununua. Hivi unafikiri kinachofuata maana hapo ni nini? Imemfia, si ndio? Imemfia, haijamfia? Manake jioni anaenda kumwaga. Kesho unakuta yupo na matunda mengine mazuri kabisa. Yale alimwaga, lakini anachukua matunda mengine. Bwana asifiwe. Ni vile ambavyo si mkata tamaa. Huyo huyo ukimuuliza unakuta anasema, uwanja nimeshanunua. Mwingine anasema nimeshajenga na nyumba. Hakukata tamaa eti kwa sababu alimwaga alafu akaacha biashara ile. Hapana, anajua siku hazifanani. Nimekosa leo nitapata kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwaulize hata waliofanikiwa. Watu wote waliofanikiwa ni wale ambao si wakataji wa tamaa.
Tuna eka 10 10 za miti, mimi imeungua na mwenzangu imeungua. Mimi nimekata tamaa, miti sipandi tena. Mwenzangu anapanda, mwaka huo huo anapanda miti. Leo anakuwa na magari, leo ana nini? Kwa sababu nini? Hakukata tamaa. Mimi ndo na kumbe na mimi ningepandaga. Nataka kusema usiwe mtu wa kukata tamaa. Hakuna kitu kisicho na changamoto. Kila biashara ina changamoto. Kila kazi ina changamoto zake. Lakini ukubali kwamba siku hazifanani. Kama leo umepata hasara, siku inayofuata ni ya faida. Hata kama na kesho itakuwa ya hasara, basi inayofuata ni ya faida. Hakuna anayefanikiwa mwenye kukata tamaa. Mwenye tabia ya kukata tamaa huwa hawafanikiwi. Waulize matajiri mbalimbali. Wengine waliibiwa mpaka wakarudi kwenye zero, lakini akaanza tena. Leo yuko juu. Je, angekata tamaa? Usifikiri mafanikio we utaenda moja kwa moja kwa sababu umeokoka. Kuna na wenzetu walikuwa wameokoka, changamoto walikutana nazo katika utafutaji. Bwana asifiwe. Unaona Isaka nilimsimulia muda ule, anachimba kisima, Wafilisti wanafukia. Anachimba kingine, Wafilisti wanafukia. Lakini alipochimba kingine hicho hawakufukia, akakitajia na jina zuri kwamba hiki Bwana amenishindia. Haleluya. Nataka kusema usiwe mtu wa kukata tamaa. Mafanikio ni vita, mafanikio ni yana changamoto, lakini endelea, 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 Bwana atakutoa. Wewe ni mbarikiwa tu. Sasa ndugu yangu, kama kila kitu utakata tamaa, unafuga nguruwe unapata hasara, nguruwe sitafuga tena. Utafuga kuku, vifaranga vyote vinakufa, ama vile zimeshafikia umri fulani, karibia unauza, ugonjwa unakuja, kuku wote wanakufa, unasema kuku sitafuga tena. Haya, umefungua biashara, umeibiwa, sitafungua biashara tena. Tena unafanya, sasa utafanya kitu gani? Kila kitu unakata tamaa. Na shetani akisha kujua hivyo, atakuwa anakufuata kila unakokwenda. Maana anajua kila akikugusa tu unaachia. Akikugusa tu unaachia, utaacha vyote nakwambia, na utabaki maskini. Nataka kusema komaa, usiwe mtu wa kukata tamaa. Mafanikio yanahitaji uimara, yanahitaji ungangali, yanahitaji ujasiri. Mtu mmoja akasemaje? Wakasema huogopi hasara? Akasema hapana, nataka kama ni hasara iwage kubwa, hata mtu nikimsimulia aone kweli ni bonge la hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatetemeka, wenzio wanasema kama ni hasara iwe kubwa, kama ni faida iwe kubwa, haogopi kuthubutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii ni sifa ya mfanya biashara, yani ya mwanauchumi mzuri. Sifa ya mwanauchumi mzuri, haogopi. Pia mwanauchumi mzuri haogopi watu watamuonaje au watasemaje. Husimama yeye kama yeye. Kama unataka kutoboa, unataka maisha yako yafanikiwe, usiogope watu. Ili mradi kitu hicho ni halali, usiogope watu. Haleluya. Fulani ataona mimi au ndo nimeshindwa maisha nini au sijui nini. We simama kama wewe. Haleluya. Simama wewe kama wewe. Ukifikiria hayo huwezi kufika mbali, huwezi kufanya. Bwana asifiwe sana. Huyu mwanauchumi mzuri hujaribu hiki, hujaribu kile, mpaka akikute chenye faida, hachoki kuthubutu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa usiogope watu watasema nilijaribu kioski nimeshindwa, nimejaribu hiki nimeshindwa, sasa wataona tena najaribu hiki. Endelea. Haleluya. Haleluya. Endelea kufanya, lakini kwa ubora, lengo tu ufike unapotaka. Kwa mwanauchumi mzuri anafanya hiki na kile ili mradi mpaka afike pale anapotaka. Hata maandiko yanasemaje? Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Hakuwa na maana tujaribu dhambi. Jaribu kwenye kitu Kama kina faida, una haki tu ya kujaribu, sio dhambi. Na wenzetu Waswahili wanasema kujaribu si ujinga. Haleluya. Lakini baadaye utajua kumbe hiki ndo safi, hiki ndo kitanitoa, hiki hata nikiacha ila nisimame na hiki. Haleluya. Kwa mwanauchumi mzuri haogopi watu watasemaje. Anasimama yeye kama yeye, na anaweza kafanya hiki na kile mpaka akikute chenye faida. Mwanauchumi mzuri hashindwi na mazingira. Kila mahali huwa na cha kufanya kufuatana na mazingira. Bwana asifiwe. Unajua tunapofanya uwekezaji tunaangalia pia mazingira. We uwezi ukawa unakaa mtaa fulani una nyumba 5 au 3, alafu unafungua mgahawa. Unafungua mgahawa unasema Mungu bariki, bariki biashara yangu, bariki. Unafikiri watashuka malaika mbinguni waje wale chakula? Maana watu wenyewe ni nyumba 5 tu pale. Bwana asifiwe. Biashara ya mgahawa inahitaji kwenye center, sehemu za watu. Hata unaposema Bwana leta wateja, ni wapo. Bwana asifiwe. Kwa angalia mazingira. Unafungua duka la dawa, unaangalia mazingira. Yaani nenda kwa akili pia, tunaenda kwa roho na kwa akili. Kwa hashindwi na mazingira huyu mtu mwanauchumi. Kama nilivyosema kwenye somo la kwanza kwamba anaweza hata kama ni sehemu ambayo inaonekana ni mbuga, tuseme ni mbuga, kunaonekana ni kukame, anaweza kabuni kufuga hata mbuzi, si ndio? Kwa kuna kitu anabuni kule, anajua hapa kilimo fulani hakiwezekani, hiki hakiwezekani, biashara haiwezekani, kuna nyumba chache, lakini ninaweza nikafuga. Kwa ninasema kila sehemu kuna namna watu wanaishi. Bwana asifiwe. Si unaona kila kijiji kina watu wana majina wanaojulikana. Hata hapa tukisema huu mzigo peleka sehemu fulani au kaniwekee kwa fulani, jina lake lilishafahamika, lakini yeye hatumfahamu. Lilifahamika kwa nini? Kwa uchumi wake umemtambulisha, si ndio? Haleluya, haleluya. Kwa tuone kumbe kila sehemu Mungu ameweka baraka. Mwanauchumi mzuri ni mtu wa kujituma, na hata kama amechoka anaheshimu malengo yake. Hata kama amechoka ni malengo yake. Nilisema kazi yako ni ofisi yako. Jali kazi yako. Hayo maandazi ambayo kila siku umewazoesha watu yanapatikana kwako, ndo ofisi yako. Heshimu hiyo ofisi. Haleluya. Hata kama umechoka hivi kweli nitakanda maandazi, utakanda kwa kuheshimu malengo yako. Unakanda kwa kuheshimu malengo, yani ona kama unasimamiwa na mtu mwingine. Uwe na uwezo wa kujisimamia. Haleluya. Yaani uone kama unadaiwa. Sio mara yapo, mara hayapo. Mara yapo, mara hayapo. Mara duka umefungua, mara hujafungua. Mara ufungue saa 4, mara ufungue saa 10. Mara ufungue saa 10 na hayo husomeki. Mtu aliyekukosa leo na kesho anajua utakuwa haupo, kumbe leo ndo upo. Uwe na utaratibu. Bwana asifiwe sana. Vitu vya kuepuka. Vitu vya kuepuka ili tuweze kufanikiwa. Kitu cha kwanza cha kuepuka ni kutokujua ni nini unataka katika maisha. Yaani usiishi haujui unataka nini kwenye maisha yako. Lazima ujue, uwe na dira, nini unataka kufanikiwa, unataka kufika wapi. Haleluya. Kutokujua nini unataka ni kosa. Kosa lingine, kutokuweka ndoto zako kichwani muda mrefu. Kutokuweka ndoto zako kichwani muda mrefu. Kosa lingine, kutokuchukua hatua. Uwe ni mtu wa kuthubutu. Sio unawaza tu, unawaza mimi sitaishi nyumba ya Ya kupanga muda mrefu. Mimi ni tajiri, nitakaa kwenye jumba la kifahari, nitakaa mahali pazuri, maana mimi ni mtoto wa mfalme. Unaongea tu maneno lakini hauthubutu. Ingia na kwenye kuthubutu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wenzetu wanasema maneno matupu hayafanyi nini? Hayavunji mfupa wala hayajengi nyumba. Ingia kufanya kazi, sio kuongea tu. Ni kosa kuongea tu bila kuthubutu. Bwana asifiwe. Kosa lingine, kuto kuongeza maarifa. Utashangaa baadaye unasema, mimi shetani ameingilia biashara yangu. Kumbe mbegu yako ni ya kizamani, toka ya marehemu bibi yako aliyokuwa anapanda zamani, uliomuonaga siku zile miaka ile ndio unapanda. Kumbe wenzio wana mbegu za kisasa, wamechukua utaalamu mwingine. Bwana asifiwe. Kuongeza maarifa. Kama ni kufuga, fuga kisasa, tumia na wataalamu. Mwingine anasema mimi naombeaga tu nguruwe wangu, hakuna haja ya chanjo, Yesu atosha. Jamani, na Yesu tunamsumbua sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Labda Yesu ahusike mahali ambapo shetani ameingilia kwenye mifugo yetu, lakini kwenye magonjwa yale chanjo sisi wenyewe. Lakini kama wachawi wanaloga, hapo Yesu asimame. Bwana asifiwe. Chanjo za madukani ni kwa ajili yetu pia, sio kwa ajili ya hao tu. Mmoja nilimsikia kabisa anasema mahindi mi huwa napalilia tu, napalilia tu, alafu namwalika Bwana. Yaani Yesu awe mbolea kwenye lile shamba. Namsumbua Yesu wetu. Kwanza tunamchukuliaje kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote, umati wote, dunia yote inamtaka Mungu. Alafu wewe unasema huweki mbolea, Yesu awe mbolea kwenye shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunapohitajika kufanya sisi kama sisi, kuna mahali anahitajika Mungu. Kinachohitajika tufanye sisi tufanye. Mahali pa Mungu atafanya Mungu. Umefuga nguruwe, tunza, lisha. Sio nguruwe mara ya kwanza alikuwa na sauti, baadaye kanaanza kuwa kama paka. Yaani kanashindwa hata kupiga kelele, kamekonda, kameisha, mbavu tu zinaonekana. Hiyo ni dhambi jamani, fungulia kajiendeaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sikalishakuwa kapolini na kenye yako, fungulia kajiende. Kama umekafungia tunza. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi mtu wa Mungu, unapofuga mifugo yetu iwe ya ushuda. Haleluya. Na wengine waje waangalie manguruwe ya mlokole, kuku za mlokole. Yaani kila kitu tunachokifanya sisi iwe ni ushuda kwa wengine. Haleluya. Watu waje wajifunze kwetu. Wajifunze kwetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jitahidi mtu wa Mungu, iwe ushuda. Wakizunguka kwenye banda lako wanauliza nini siri ya mafanikio. Unasema mimi hapa ninalisha mashudu. Unalisha mara ngapi? Sasa cha pumba nachanganya na mashudu, alafu nalisha kama ni mara mbili, mara mbili, mara moja, lakini na jina la Yesu na injili unabandika pale pale mpaka mtu anakubali, maana inaonekana imeleta matokeo. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa na shamba lipo jirani na njia. Bwana asifiwe. Nikaa nimetuma watu fulani wakakuzie. Kumbe sijui walikuziaje, labda ile mbolea huwezi jua walichakachua. Watu wananiambia mahindi yako mabaya, ni mabaya. Nikasema lakini yameanza kuchanua bado? Anasema bado. Nikasema hayo nitayatibu sana kwa ajili ya ushuda, maana pale yapo njiani na kila mtu anasema hili shamba la mlokole, tena si mlokole tu, la mama mchungaji. Unajua anatusakamaga hata vitu vidogo tu. Wanasema ameshindwa kuombea mahindi yake, Wanafikiri tunaombeaga mahindi, kumbe sisi tunaombea watu, ila mahindi tunayatunza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tufanye vitu vyenye ushuhuda. Bwana asifiwe. Na unaweza ukasema nifanye kazi gani ambayo itanipa utajiri? Nifanye biashara gani ambayo ndani yake kuna mafanikio? Nataka kukujibu, katika kila kazi kuna mafanikio, isipokuwa ni kufanya tu kwa ubora. Na kama nilivyosema, mazingira, haleluya, mazingira, ubora, lakini ndani ya kila kazi kuna faida. Bwana asifiwe. Mithali 14:23. Maana wewe umetangaza, umesema maandazi hayalipi, usijidanganye. Chapati hazilipi, soda hazina faida, maduka hayana faida, nguruwe hazina faida, kufuga nguruwe hakuna kuku. Sasa nini kina faida? Maana kila kitu mtu akitaka kukosoa, kila kitu kinaonekana hakina faida. Lakini mimi nataka kusema ndani ya kila kazi kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Soma 14:23 Mithali.
Mithali 14:23, Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Ongeza, rudia tena.
Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Katika kila kazi mna faida, ila maneno ya midomo tu bila kuthubutu ni hasara tu. Bwana asifiwe. Thubutu, fanya kazi yoyote, mna faida. Haleluya. Efeso 4:28. 4:28 Efeso.
4:28. Biblia inasema mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji.
Afanye kazi iliyo nzuri. Haleluya. Fanya kazi nzuri. Ndani ya kila kazi kuna faida ile, ila iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi ikiwa nzuri itanunulika, ikiwa nzuri itakupa faida. Fanya kazi iliyo nzuri. Ndio maana hata Adamu anaagizwa lima bustani na kuitunza. Anaongeza kutunza. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anauza biashara, amefungua duka lake la nguo, amekaa tu, manguo yamejaa mavumbi. Anasema vumbi hili, vumbi jingi, upepo, upepo. Sasa amekaa tu anaangalia. Mteja anauliza haipo kama hiyo hapa? Anasema ni hiyo hiyo, lakini nzuri tu, hiyo ni vumbi tu. Anasema basi nilifikiri ipo nyingine. Jawabu lake huyu mtu angekung'uta ingenunulika. Ilibidi anapofika pale tu aikung'ute mavumbi yatoke. Sasa anaanza kukung'uta mbele ya mteja. Si, anakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi nzuri. Amekaa hata kufagia hajafagia. Anasema Yesu nakualika, tawala biashara hii. Hata kudeki hajadeki, tawala biashara hii. Kuna hata maganda ya miwa, matakataka. Yesu sasa hakai mahala pachafu. Haleluya, haleluya. Kwenye hilo duka lako Bwana anataka usafi. Yesu ni msafi. Hujaona yule mtu aliyekuwa amevaa nguo chafu? Anasema mvueni kwanza hizo nguo ndipo aongee na mimi. Bwana asifiwe. Toa takataka, deki, fagi vizuri, kung'uta mavumbi, panga vizuri, tena kwa maarifa. Gauni iliyokuwa imekaa hapa jana unaiweka pale, hapa unaweka nyingine. Sasa umeleta na mali mpya, kumbe umebadilisha upangaji, namna ya kupanga. Sasa wewe tangu ulivyotundika sketi hapa mpaka inapauka ipo hapo hapo. Wanasema inaonekana hizo nguo zilishaharibika za muda mrefu. Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujitahidi sana uhakikishe Unafanya vizuri. Umefungua mgahawa, mtu amefungua mgahawa na mtoto anambadilishia pale pale. Wateja wanaingia, kwani nani asiye na mtoto nyumbani? Kwa kama tuna mtoto nyumbani ndo sasa nimeacha mtoto nyumbani nije nile mgahawani kwa hela yangu, hapo sitaingia. Naenda kule hata kama nina mtoto nanyonyesha. Mimi nanyonyesha jamani. Lakini kikuta unabadilishia mtoto pale pale, sili mimi naenda kwingine. Haleluya, haleluya. Maana najua hata anapoandaa alikuwa anabadilisha mtoto huko anaandaa bila kunawa. Nakuwa na wasiwasi kile ni chakula. Mwingine ana mafua ndo kule kule anapenga kule kule, anapakua chakula anapenga na kamasi kule kule. Umekosa maarifa. Sasa watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Haleluya, haleluya. Kumbe unaenda mbali kule, unakimbia, unaenda mbali, unaenda kupenga kwenye leso yako, lakini ili usisikike kwa wateja. Mbali kule, afu unarudi tayari unanawa, unapakua, karibuni jamani, unacheka cheka tena, sio unauza kama unauza sumu. Yaani kama unauza sumu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kucheka na wateja. Kulikuwa na duka fulani, mtu alikuwa na gharama lakini ana kauli nzuri. Mimi nakwambia wateja walikuwa wanajaa. Mteja anamtaja na jina lake. Adija, karibu. Nye, mbona muda mrefu? Ulikuwa wapi dada? Sijui hivi, anataka hela yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine muuzaji mwingine anacheza hata na mtoto wangu. Ehe, wewe vipi? Anakuwa eti anakuwa hivi, usifikiri yeye anawaza mtoto wangu, anataka hela. Bwana Yesu asifiwe. Kauli, kauli, kauli. Jitahidi kuwa na maarifa ya kuvuta mteja apende biashara yako, akifika kwako ajisikie vizuri. Wateja wengine wanakuwaga na lugha mbaya, lakini wewe uwe mpole, usikatishwe tamaa na kauli za wateja. Akiongea lugha ngumu wewe unacheka. Ah, jamani huyu naye anaongea, eti mbona unaongea hivi? Unaongea wewe, ila ndo maana nakupendaga wewe. Haya, nifungie hii. Hivi tayari. Tayari umeuza kwa sababu hujachukia. Wewe umechukulia kama utani, lakini mwenzio alikuwa tayari amekudharau. Haleluya, haleluya. Kwani wewe unataka nini? Si unataka hela yake. Bwana asifiwe. Wasa chapati gani hizi ngumu, utafikiri nini? Utafikiri mpira. Ngumu. Mniungishe tu, kesho nawaletea chapati nzuri. Nzuri kabisa nawaletea. Ah, chapati nzuri nini? Wewe. Wewe nawaletea. Jamani mniungishe ndugu yenu. Ni tamu, ni ngumu lakini tamu. Haleluya. Muonje muone, sasa wataonja bure. Wananunua. Wakishanunua kesho, chapati jamani nimeleta. Leo chapati zenyewe. Bwana asifiwe. Hata kama hujajaliwa kuongea, muombe Mungu, Mungu nijalie kupiga debe. Mungu sanaweza kila kitu. Kwa hiyo uwe na kauli nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi kwa bidii, baadaye utatajirika. Mithali 10:4 na Mithali 12:24. Soma Mithali 14, 12:24.
Mithali 10:4, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirishwa.
Anayetenda kazi kwa mkono mlegevu atakuwa maskini, lakini mkono wake mwenye bidii utatajirishwa. Haleluya. Kwa hiyo haitajirishi ajira, inatajirisha bidii yako. Bwana asifiwe. Fanya kazi kwa bidii. Hiyo hiyo kazi unayofanya, amua kufanya kwa uzuri na kwa bidii, utaona hiyo hiyo inakutoa. Amua kumaanisha sasa. Vile ulivyokuwa unafanya kama hutaki, kama unataka, kama hutaki, lakini sasa amua kumaanisha kwa bidii na kwa ubora, utashangaa hapo hapo unatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani si tunapata elimu jamani?
Tena elimu sasa hivi sio mpaka akutete mtu. Maana mwanadamu bwana akikufundisha kutengeneza chapati nzuri, wateja wananunua, na yeye anatengeneza mabango. Usifikiri ni yeye, ni mimi niliyemfundisha. Lakini hiyo sio mbaya, ili mradi na mimi nimetoka, si ndio? Mimi ninachotaka ni pesa. Hata atengeneze mabango, lakini mimi sinauza. Usiogope watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukajifunza kwa njia ya mitandao. Kama una smart unanunulia bando, tayari unajifunza mle mapishi mbalimbali, maandazi laini, chapati laini zinazojichambua, hiki mapishi ya keki, sijui nini. Hujaelewa unabonyeza tena. Hujaelewa unabonyeza tena. Hujaelewa unabonyeza tena. Hujaelewa unabonyeza tena. Yaani simu inakwambia hela yako tu. Bwana asifiwe. Lakini angekuwa ni mtu angesema be, unauliza mara ya ngapi? Lakini uzuri kwenye mtandao unauliza, yani ni wewe tu. Hata mara 10 unauliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mwanangu, unakuwa hujui chapati, hujui maandazi, sijui half cake, sijui skonzi, sijui kuatika mboga, sijui. Sasa unajua nini? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kujua. Tafuta kujua. Bwana asifiwe. Utakuweje mwanauchumi? Jifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunajifunza hivi vingi, ila nimesema miliki nini? Ardhi. Mimi nasemaga kitu ambacho nimeshakiona, nimeona faida yake. Haleluya. Maana wengi pengine sasa nilishuhudia Noa, watasema kumbe tukodi Noa yake tunavyorudi. Haipo sasa hivi. Bwana asifiwe. Tuliuza tukaona kuna uwanja unauzwa viwanja 5 mahali pamoja milioni 25. Mume wangu naye ni mtafutaji, si mlala hoi. Akafika alipofika ikawa inagomea, nikasema tuuze na Noa. Haleluya. Kwani mimi si wake na vyote nilivyo navyo si vyake? Haleluya. Hakuna ambacho nitasema cha kwangu sasa. Yaani yupo huru. Nashukuru sana Mama Kabonge. Na mimi ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe. Siwezi nikajivuna vile vitu, nikajiinua. Utabaki na vitu afu unakosa mume. Sasa ndo hapo unashangaa hata kula ugali unashindwa. Maana umemkosa mume. Hata yenyewe kupanda gari unasema mwendage tu, mimi nakaa hapa hapa. Raha haipo, mawazo yamekujaa. Haleluya. Mume ni kitu cha thamani sana. Yaani chochote tunapofanya tunaongeza thamani zetu kwa waume zetu. Yaani naongezea thamani ili Kavenuke azidi kunipenda. Haleluya, haleluya. Mbona mmenyamaza sana? Vipi? Nani hapendi kupendwa? Jamani, nani anapenda kupendwa? Ili upendwe, pambana mwanangu. Pambana. Yaani zamani zile walikuwa nasema naolewa nitunzwe. Sasa hivi lishapitwa na wakati, ni ZP. Sasa hivi wanawake wanawatunza wanaume. Bwana asifiwe. Ukalagabao wewe unayesema kwamba mimi siwezi kutunza mwanaume. Bwana asifiwe. Jamani, wanaume na wanawake ni wepi wengi? Kati ya mwanaume, umesema ni wanawake? Wanawake ni wengi zaidi. Kitu kinachopatikana adimu na kinachopatikana kwa wingi, kipi ni cha gharama? Kinachopatikana adimu ni cha gharama, eh? Mwanamke na mwanaume ni nani wa gharama? Tunza basi. Haleluya. Yaani ukibahatika ndani ya nyumba yako kuna suruali, tunza. Hata unapofua imbaga na pambio. Unafua, unakung'uta, unaanika. Mtukuze Mungu sana. Wanawake wenzetu wamesema sasa hivi, wanasema hakuna mwanaume wa peke yako.
Sisi tutaenda wapi? Wanaume wenyewe wachache, na sisi tunasema hatutashare. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili tusishare, hakikisha unatimiza upendo wako, mwanaume ajisikie vizuri kuwepo na wewe, sio anaishi na wewe kama vile amefungwa tu. Avutiwe na upendo wako. Wewe unayesubiria tu arudi niombe sabuni, arudi niombe mafuta ya kupaka, arudi niombe ada, arudi niombe. Wenzio anasema arudi ni mpetipeti, arudi nimuoneshe upendo wangu. Anafika mlangoni anavuliwa koti, naona umesweti baba, naona umesweti, nikutoe koti. Bwana asifiwe. Hata kama una sauti kama ya kwangu unabonyeza kidogo, nikutoe koti eh? Kwani utashindwa kwenye kubonyeza? Si unaonaga wengine unakuta miguu ilishapinda muda mrefu, lakini kakiongea kwenye halo, unasema nitamuona naye ongea, kumbe ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kama wenzetu wanatengeneza na sisi tunatengeneza sauti. Wewe unajikuta sauti yako ipo kama yangu, unafungulia Bluetooth. Bwana asifiwe. Unabonyeza itoke kidogo kidogo. Haleluya. Mimi nakwambia mwanaume ni mali adimu. Jitahidi sana, jitahidi, shikilia sana. Shikilia sana aone kabisa, maana limbwata ni vile unaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya uchumi nimesema vile unavyojitahidi ndivyo utakavyotajirika. Unavyojitahidi kufanya kazi kwa bidii utatajirika. Mithali hiyo 12:24. 12:24.
12:24, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mkono wa mvivu utalipishwa kodi. Bwana asifiwe. Yaani ni kama walijua lile neno linalosema asiye na kitu mnyang'anyeni hata hata alichonacho. Anasema asiye na kitu mumnyang'anye hata kile alichonacho. Hivi tunaonaga mabosi wamechukuli kipindi kile cha kulipa kodi, wale wanaotambulika wenye uwezo wale walikuwa nao wanachukuliwa msafara njiani, ila walikuwa wanachukuliwa maskini, wanalipishwa kodi. Wale wengine wanajieleza eleza tu basi. Haleluya. Ila huyu maskini atakokotwa mpaka mwishoni. Nakwambia hata kama we sio msomi, bidii yako itakuheshimisha. Yaani mtu anapokuja kwako, hata kiongozi wa kijiji anabisha hodi vizuri, alafu anaomba msamaha kwanza kabla hajaomba mchango. Samahani, samahani lakini nakusumbua, tuna kamchango hapa. Anakuja kwa gia fulani kwa sababu ya hali ulionayo. Tunaenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikushauri kukopa. Mikopo imeharibu viroho vya wengi. Sikushauri kukopa, maana mikopo imeharibu viroho vya wengi. Mtu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, baada ya mikopo mikopo unakuta ameacha uaminifu, ameacha ibada, ameacha kutoa zaka, ameacha kwenye chama. Yaani yeye sasa amebadilika. Mikopo inaua viroho vya wengi. Mtu mmoja anadaiwa kwenye vikoba. Sasa siku hiyo ibada imenogea, ana raha kabisa, anacheza, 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 anacheza. Sasa mwenzie naye wapo kikundi kimoja, anajua kesho rejesho, na mwenzangu wanajuana kwamba na mwenzangu hana ya rejesho kesho. Vile mwenzie ametembelewa na Mungu, ana raha. Sasa kumbuka rejesho kesho. Bwana asifiwe. Mambo yakabadilika pale pale, akarudi kukaa. Ndio maana mimi nakwambia mikopo sio mizuri sana. Bwana asifiwe. Wengine wamevuliwa makoti mbele za watu.
Wengine vitanda vimesombwa, wengine ndoa zimepangalanyuka kwa ajili ya mikopo. Mwingine amekimbia yeye mwenyewe ndoa yake, amekimbilia Dar es Salaam, anakimbia vikoba. Mikopo ni mibaya. Bwana asifiwe. Kama unacheza vikoba, hakikisha una uwezo wa kucheza, yani una obi ya kucheza vikoba, na ukicheza vichezeke kweli. Lakini mimi sikushauri, maana sijawaona sana watu waliofanikiwa kwa vikoba. Bwana asifiwe. We unayeng'ang'ania kwamba mimi nitacheza, mbona mimi naona nafanikiwa, hakikisha kwenye kikoba kule unawahi, usilipizwage faini. Maana unatuharibia ushuhuda, kila siku unachelewa mwenyewe. Hakikisha marejesho unatoa vizuri. Haleluya. Sio mpaka unajitetea mpaka unaongea na uongo. Mpaka anasema ameokoka nini huyo? Kama vipi, acha vikoba. Acha vikoba. Hatujaona kwenye Biblia mtu anasema alifanikiwa kwa ajili ya sijui mikopo au vikoba, ila anasema hatutakopa, tutakopesha. Bwana Yesu asifiwe. Afu vikoba havina heshima. Ukivaa waksi, kumbe amekununulia baba watoto, wanafikiri ni ile ile ya vikoba. Sasa mwache anunuliage nguo, we mwache, tutaona. Kumbe amekununulia baba watoto, kwa heshima havina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna watu bado wanapenda vikoba. Bwana asifiwe sana. Lakini kama una uwezo, nitoe angalizo. Kama una uwezo wa kuendesha mkopo, hakikisha biashara unayochukulia mkopo ina faida na izae watoto watatu. Mtoto wa kwanza mkopo, mtoto wa pili riba, mtoto wa tatu faida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jipime, kama unaweza hakikisha biashara unayochukulia mkopo ina faida na izae hao watoto wangapi? Watatu. Kwa ipime kwanza hiyo faida yake na riba hiyo, mzunguko wake. Si unachukua mkopo unafanyia kitu kingine ambacho hakizalishi. Ni lazima mkopo huo unakusumbua, utakusumbua. Bwana asifiwe. Na kutakia utekelezaji mwema wa somo hili, maana huu ndio muda wako wa kuzalisha mali za sasa na za baadaye ukiwa mzee. Maana ukiwa mzee hutakuwa na nguvu ya kufanya tenda. Bwana asifiwe. Jamani, tukizeeka tutakimbizana na tenda. Kwa huu ni muda wetu wa kuzalisha mali ya sasa na ya baadaye. Mungu atusaidie sana. Yaani hata ukiombea kwamba unaombea usizeeke, kuzeeka tutazeeka. Ila tuzeeke uzee mwema. Kuna uzee mwema. Unazeeka unakunywa maziwa, unazeeka unakula mayai, unazeeka unachagua chakula nile nini. Haleluya. Maana hela ipo. Unazeeka mauzo wanaleta, babu mauzo haya hapa, bibi mauzo aha, au mnanipunja nyi wa bibi nyi. Hebu we hakikisha kwanza, maana akili bado ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hauna lolote, nakwambia wanasema si leo tumepika kande, jino hata moja una. Ndio ile ya kusema utakufa kabla ya wakati. Bwana asifiwe. Na kuombaomba watu huwa wanachoka. Hata maandiko yanasema usiende kwa jirani kupita kiasi, asija kakuchoka. Bwana asifiwe. Kwa hakikisha unatengeneza rasilimali itakayokusaidia na baadaye. Vitu vya kusaidia baadaye vinajulikana. Unaweza ukanunua shamba, ukapanda miti, ukafanya nini. Hivyo ni vitu vya asili ambavyo vitakaa muda mrefu. Bwana asifiwe. Lakini pia unaweza ukanunua viwanja, ukawa una biashara ya viwanja, ili mradi unahakikisha hati zake zinakaa vizuri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamejenga majumba, anapangisha tu, kwa hiyo anakula hela, Hana uwezo wa kulima, amezeeka, lakini anapata hela kila wakati, maana watu wanalipa kodi, wanalipa kodi, wanalipa. Hiyo ni endelevu. Haleluya, haleluya. Fanya vitu ambavyo vitakusaidia hata uzeeni. Epuka kuzeeka maskini, ni hatari. Hitimisho. Mwisho, mipango yako yote fanya pamoja na Mungu. Kuna waliofanya peke yao hawakufanikiwa. Luka 5:4-5. Soma hiyo. Yaani yote haya tunajifunza mahali hapa, maana mahali hapa tunachota nguvu ya Mungu. Na tukiwa na nguvu ya Mungu tukifanya hivi tunafanikiwa. Luka 5.
Luka 5:4-5. Hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako nashusha nyavu. Tukashushe nyavu kwa neno la Bwana. Tukafanye kitu kwa neno la Bwana. Tukafanye biashara kwa neno la Bwana. Tukafanye ufugaji kwa neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Yaani tukiwa na neno la Bwana, maombi yakitangulia, Mungu akiwa upande wetu, tunaenda kufanikiwa. Usifanye peke yako. Bwana asifiwe. Si unaona wenzetu wanatafuta nguvu ya ziada. Walishatambua kufanikiwa hivi hivi tu ni vigumu. Haleluya. Kwa hiyo ama Mungu ama shetani. Ama Mungu ama shetani. Bwana asifiwe. Lakini kwa shetani kule kuna hasara. Mafanikio yao wengine ni ya miaka miwili, miaka mitatu. Baada ya hapo anakufa, anachukuliwa na shetani aliyemtumikia, na mbinguni jehanamu milele. Lakini sisi tukifanikishwa na Bwana tunaenda kutawala hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wenzetu wale ni waaminifu. Hebu tuone Malaki 3, tunamalizia. Malaki 3:8 hadi 12, soma hiyo. Malaki 3:8 hadi 12.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake, kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitamkemea yeye alaye. Kumbe kuna shetani huwa anakula mafanikio yetu. Kwa anasema nami nitamkemea, anaahidi nami nitamkemea yeye alaye. Utakapofanya nini? Utakapotoa zaka kwa uaminifu. Nitamkemea yeye alaye. Sasa wakati mwingine mafanikio yetu yameotesha mabawa, yamepukutika. Kwa sababu gani? Hayana ulinzi. Bwana asifiwe. Yule alaye hajakemewa, atakemewaje wewe unakula peke yako? Tuhakikishe tunakuwa waaminifu eneo la zaka. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo dawa. Ni dawa katika mafanikio yetu, na sisi dawa yetu ipo kwenye zaka. Na unapokula zaka umeshaharibu dawa tayari. Wenzetu mbona ulivunja masharti, si ndio? Anamwambia ulivunja masharti, nilisema ile dawa unywe mlangoni. Je, nilisahau nikanywea sebuleni. Sasa umeharibu dawa.
Na ndio maana hufanikiwi. Na faini juu. Bwana asifiwe. Sisi dawa yetu ni zaka. Tuweni waaminifu kwa eneo la zaka ili laana isitufuate. Bwana asifiwe. Hata wachungaji wetu wangetuombea, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Kama unaiba zaka huwezi kuzipata baraka. Maana katika Malaki 2:2 hadi 3 anasema nami nitazilaani baraka zenu. Hebu soma hiyo, malizia. 2:2 hadi 3 Malaki.
2:2 hadi 3. Kama hamtaki kushika na kama hamtaki kuitia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu, nami naam nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii hayo moyoni.
Ukishindwa kutii, baraka zako zinalaaniwa. Hata kama umeokoka, lazima utii, hasa eneo hili la zaka. Ndio mahala ambapo pana baraka ama laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa bidii tu haitoshi, tusipokuwa waaminifu tutapata pesa, lakini shetani atajua ale kwa namna gani. Unapata pesa, mtoto anaugua kwa kuponea Ikonda. Unapata pesa, fulani ameugua hivi. Unapata pesa, linatokea la kutokea mpaka pesa zako zipukutike. Shetani anasema nimekuweza. Ulisema umebarikiwa, sasa ziko wapi? Bwana asifiwe. Shetani ana njia nyingi za kutuibia. Sasa mianya yote anayetuzibia ni Bwana. Kuamuru mipango yetu tuliyoipanga ipangike, malengo tuliyoyapanga yafanikiwe, ni vile ambavyo tunaitii sauti ya Bwana. Kikija kichomi tu kinakemewa tu kinatoka. Linakuja tatizo kubwa, watumishi wa Mungu wakiomba tu linatoka. Saa zingine hata we mwenyewe tu unaomba linatoka. Mungu ana malengo ili ufanikiwe kujenga, ili ufanikiwe mipango yako uliyopanga. Bwana asifiwe. Tuyashike haya. Mungu atusaidie sana. Nina imani ukiyashika haya vizuri huwezi kuwa maskini. Inuka, fanya kazi kwa bidii. Amka kabla usiku haujaisha. Usipende usingizi, usije ukawa maskini. Tusimame. Tutaimba alipo roho yote yanawezekana. Hii tumshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yote. Tumefundishwa mengi mahali hapa. Tumefundishwa neno la Mungu kwa walimu mbalimbali. Bwana tusaidie, tusio wasikiaji tu wasaulifu, tuwe watendaji wa kazi. Kwa hiyo tumuombe Bwana mahali hapa kwa ufupi, ila omba kwa kumaanisha. Jiombee mwenyewe kwamba nisaidie haya niliyoyasikia niweze kuyatendea kazi.